Zaidi ya habari.
Naam, mtazamaji wa nPoint popote pale ulipo, ni kukaribishe katika siku nyingine. Timu ya kitaa tumekita kambi hapa katika mtaa wa Kihonzile na Bunju A mpakani, kata ya Mabwepande jijini Dar es Salaam, ambapo wananchi wanaoishi katika eneo hili wamekuwa wakitoa malalamiko kadha wa kadha kuhusiana na adha kubwa ya mafuriko wanaipata katika eneo hili. Nasi pasi na hiana, kituo bora cha matangazo nPoint, tumefika hapa kwa ajili ya kuja kupata mawili matatu, ni jinsi gani wananchi hawa wanaweza kupitia athari mbalimbali kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Langu jina ni George Shilati, nyuma ya kamera yupo Joshua Fabian, lakini pia niko na mwenzangu Rausat Swedi. Atakuja kuhoji wananchi na kujua ni shida gani wanazozipata. Lakini sasa nitazungumza na mjumbe. Mjumbe, tutazungumza masuala machache kuhusiana na wananchi wako, na wewe ukiwa ni miongoni mwa waathirika au mafuriko haya yanayotokea katika eneo hili. Tujue basi ni jinsi gani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Nini shida hapa, Mheshimiwa mjumbe?
Shida yetu hapa kubwa, kilio chetu sisi ni mafuriko ambaye yanasomba nyumba za watu. Nyumba zote hizo unazoona zilishajaa maji, hata huu msikiti uliwahi kuingia maji, watu wanashindwa hata kusali humo. Lakini kwa sababu serikali yetu ni sikivu na mama yetu Samia ni mtu ambaye anatumika sana jinsi ya kuwasaidia watu, na hivyo pia tuna imani kabisa hili kama anaweza akaliona kilio chetu atatusikia na anaweza akatusaidia, sababu hapa tunachotaka hapa ni nguvu kubwa ya serikali, kwa sababu si wenyewe kama wananchi tumejitahidi kutafuta chochote humu mitaani, tunaweza kuweka mawe humu, tumeleta marori ya mawe, lakini mvua ikija inasomba, kwa sababu si hatuna utaalamu wa kujenga barabara. Lakini kufuatana na kilio chetu sisi tulikuwa tunaomba serikali yetu itutambue kwamba hao pia ni wananchi, kwa sababu si ndio walipa kodi. Tulikuwa tunaomba serikali yetu itusikie, waweze kutujengea daraja au walete mtaalamu wa kujenga, kama ni daraja, kama ni culvert, waweze kutuwekea ili tuweze kuvuka, kwa sababu mtaa wetu wa Kihonzile huu watoto wetu wanasoma Bunju A sekondari, wako wengine wanasoma shule za msingi, na hivyo watoto wengine wa Bunju A wako wanasoma Kihonzile. Sasa huu mto ukishajaa maji siku ya kuendeki, na kwa sababu sio wote wanaokuwa na nauli za shule, wengine wanatembea kwa miguu kufuatana na hali zao. Mtoto akisha mvua ikinyesha, na maana hapa hakuendeki shule. Na kama hivyo kamati za shule zilishaweka mikakati yao migumu. Mwanafunzi akishinda kuja shule siku moja, na maana matofali 10. Faini matofali mangapi? 10. Matofali 10. Mzazi kama atakuwa anashindwa kutoa nauli ya kumpa mtoto wake apande daladala shilingi 200, anaweza kulipa matofali 10? Kwa hiyo sasa hapo tunaleta vita kubwa ya wazazi pamoja na walimu na pamoja na kamati ya shule. Hivi ni vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo nilikuwa naona kwamba nilikuwa naomba tu serikali tuone huruma, waangalie jinsi unavyoona hali yenyewe kama hii, bonde hili likishajaa maji hapa hakuna wa kuvuka. Na watoto wadogo kama hawa wanaenda shule, hawawezi wakaenda shule. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali yetu tusaidie, waangalie jinsi gani ya kufanya, kama uwezekano upo kutuwekea daraja, watuwekee daraja ili tuweze kupata kivuko cha kuweza kwenda huko, kwa sababu huku kuna makanisa, kuna misikiti, kuna hospitali ya serikali iko Bunju A. Sisi kama Kihonzile hatuna hospitali ya serikali.
Labda tu mjumbe, hii hali ya mafuriko hapa imeanza muda mrefu au ni hivi sasa ndio imeanza kuchanganya na kuleta athari kubwa kwa wananchi?
Hii hali ya mafuriko mpaka sasa hivi imeanza kujitokeza hizi siku za karibuni, kama miaka 4 imeshapita hapa. Tumeshaanza kuumia na haya maji. Yalikuwa sio mengi namna hii. Sasa watu sijui wamefungulia mifereji huko hata haeleweki. Sisi tunaona maji yanakuja mengi na hatuwezi kuyazuia kwa mikono. Na mvua zinaletwa na Mungu, kwa sababu Mungu akishaamua kuishusha mvua hatuwezi kumwambia Mungu hiyo mvua isije. Mvua inanyesha na inaleta athari kwa watu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu kama uwezekano serikali yetu ikishaona taarifa zetu hizi, nilikuwa naomba tu mama yetu atuonee huruma. Mama yetu Samia ni kipenzi cha watu, mtu anayesikiliza kero za watu na anatuma timu zake zinaweza kutusaidia. Kwa hiyo inawezekana tukapata msaada, na hata huu msikiti unaoona huu hapa, ina maana huu kwa hizi siku mvua zinazokuja hapa, Hata za mwakani huu msikiti unaweza ukasombwa na maji.
Ninaona baadhi ya shughuli zinaendelea hapa ikiwa ni watu kuchota mchanga. Huenda kwa upande mwingine inaleta madhara zaidi mvua zinapozidi kuongezeka kutokana na mabonde yanayoendelea kuchimbwa katika eneo hili.
Hii kuchimba huu mchanga ni watu wanajihami tu, kama vile ina maana mto ukileta maji ina maana maji na mchanga unakuwa uko juu. Kwa hiyo ina maana ukiondolea huu mchanga ina maana kile kina cha maji kitaenda chini, ina maana haiwezi kaenda kwa nyumba za watu. Hii ni awamu ambayo ya wananchi wenyewe wameona kwamba wafanye namna hiyo ili kujinusuru tu, lakini hapo bado hatujatibu. Nilikuwa nafikiria tiba kamili hapa ni kujenga daraja ama makaveti yaweze kuwekwa humu ili tuweze kupita sisi na wananchi kwa ujumla. Ina maana hatutakuwa na mawazo mengine tena kwamba labda tutamlilia tena nini, labda lije jambo lingine tena, lakini tunaomba ili tatizo atuondolee mama.
Mnachohitaji ni daraja litakazoweza kusaidia maji kupita chini, lakini pia na shughuli zingine za watu kupita juu.
Kwa sababu maendeleo ya sehemu zote mbili yanaingiliana. Sisi huku watoto wanasoma shule huku, shule nani sekondari ya serikali iko Bunju A na Mabwepande. Alafu pia ukiangalia hospitali ya serikali iko Bunju A. Kwa hiyo ukiangalia huduma za wananchi za jamii, ina maana njia hii ni ya muhimu. Hii barabara sio ndogo. Ila sema tu kufuatana na hali yenyewe inavyojitokeza kama hivi ndio inaonekana kama sio barabara, lakini njia ambayo inapita watu wengi, makundi ya wanafunzi hapa asubuhi yanapita. Kama ungelikuwa amekuja hata asubuhi hapa ungekutana na makundi ya wanafunzi hapa wanavua viatu ndio wanavuka. Sasa maji yakiwa mengi hapa ina maana ndo hawavuki tena. Kwa hiyo shule hakuendeki. Inakuwa ni tatizo la wazazi sasa na walimu. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria hili swala, nilikuwa naomba hizi changamoto. Serikali yetu sio maskini. Serikali yetu ina vitega uchumi vingi, ambaye hili jambo kwanza kwa serikali yetu ni jambo dogo sana. Nilikuwa naomba nguvu ya serikali iweze kuangalia hapa, waweze kutusaidia kwa sababu sisi ndo wananchi wenyewe. Waweze kutusaidia, tujenge daraja tupite, wananchi tufurahi. Basi mitano tena mama. Unaona?
Haya, asante.
Mitano tena.
Haya, huyo ni mjumbe wa mtaa wa Kihonzile na Bunju A hapa mpakani, kata Mabwepande jijini Dar es Salaam. Amezungumza machache kuhusiana na adha kubwa wanazozipitia wananchi wa eneo hili. Nakabidhi kijiti hichi kwa Rausat Swedi kuendelea kupata machache kutoka kwa wananchi wanaoishi mtaa huu. Tuone basi ni nini wanachohitaji hasa, lakini pia na nini kifanyike ili kuweza kuepukana na adha wanayokutana nayo hapa wakazi wa eneo hili.
Mtazamaji wa nPoint, mbele yako ni Rauset Swedi kama alivyokuambia George Shirati. Tupo hapa katika maeneo haya na tumekuja kuangalia athari hizi za mafuriko zinazotokea katika eneo hili. Tumeshaongea na mjumbe, lakini nitaenda kuongea na wananchi moja kwa moja ili niweze kusikia ni vitu gani walivyonavyo kutoka kwenye mioyo yao. Kama vipi hali?
Salama.
Tumefika katika eneo hili ya naona mazingira yake sio mazuri, lakini ningependa kusikia kutoka kwako ni changamoto gani ambazo mnazipitia hasa katika eneo hili. Tunajua kwamba mna watoto, lakini nyinyi wenyewe mnahitaji kufanya vitu vingi kuweza kupitia eneo hili, mnaenda huku mnakuja kule. Ni changamoto gani hasa ambazo mnazipitia katika eneo hili?
Kwa jina naitwa Jacqueline Malisa. Naishi mtaa wa Kihonzile. Kwa kweli tunapata changamoto kubwa kutokana na daraja hili. Maji ya mvua inavyokuwa inanyesha, watoto wanakuwa wanashindwa kwenda shule, magari hayapiti, bodaboda pia hazipiti. Kwa hivyo tulikuwa tunaomba msaada mkubwa kwa Mama Samia.
Asante sana. Labda kwa upande mwingine, nyie kama wazazi mmejaribu kufanya jitihada zozote ili kwa kipindi hiki ambacho mnaomba msaada kutoka kwa serikali, mmejaribu kufanya jitihada gani ili muweze kwenda na hiki kipindi cha mpito ili watoto wenu waweze kwenda shuleni?
Tumejaribu kukaa vikao, tukawa tumechanga changa hela, tukawa tumejaribu kuzibaziba maeneo ambayo yalikuwa ni korofi korofi.
Asante sana mtazamaji wa nPoint, kama unavyoona ni jitihada hizo ambazo zimefanywa na wananchi, lakini bado eneo hili kama unavyoliona changamoto ni kubwa. Naendelea kuzungumza na wananchi ili tuweze kusikiliza ni vipi walivyonavyo kutoka kwenye moyo yao. Habari?
Salama.
Kwema eh?
Kwema.
Umefika katika eneo hili, changamoto naona bado ni ile ile. Ni vitu gani hasa bado ambavyo mnavipitia katika eneo hili vinavyowapa vikwazo kwenye shughuli zenu kwa namna moja au nyingine?
Changamoto kubwa hapa kipindi cha mvua kama wenzangu walivyoongea, ni changamoto kubwa sana. Mvua ikinyesha hapapitiki. Watoto wetu walio wengi lazima wapite njia wanavyoenda shule, hata wakubwa kwenye shughuli zao. Huku kuna makanisa 4, misikiti miwili huku, hospitali kama alivyoongea mjumbe. Yani ni huduma, yani barabara ni kubwa kiufupi kwa sisi wananchi wa eneo la Kihonzile. Watoto wetu wakati mvua ikinyesha, sisi wazazi huwa tulali. Lazima tuwasindikize watoto, tuhakikishe wamepitaje. Hata sisi wenyewe wazazi ni changamoto, maji yanapokuwa ni mengi. Tuna changamoto kubwa sana, kwa hiyo tunaomba msaada wa hii njia.
Labda kwa namna moja au nyingine, mmejaribu kuongea na watu kabla ya sisi hatujaja hapa, labda wa viongozi huko ili waweze kuchangia kwa kiasi chake, au hamjajaribu kuongea kwa namna yoyote ile? Sisi ndo kwanza tunafika hapa.
Ni kweli. Hapa kwa viongozi wengi wanakuja kuangalia taasisi tofauti na viongozi wa serikali. Hata hapo nyuma kuna mjumbe wetu, nani mbunge wetu wa jimbo letu alipita akaongea na wananchi na akaangalia hali halisi ilivyokuwa. Tena yeye alivyokuja ilikuwa ni kipindi kweli cha mvua. Kweli aliona changamoto, nyumba za watu zilizolewa na maji, mvua ikinyesha, yani ni changamoto kubwa. Ni mto mkubwa huu ambao unapeleka maji. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo tunasubiria, yani sisi ni watu wa kusubiria.
Poleni sana, na bila shaka anaisubiria huwa hakosi majibu mazuri.
Kweli.
Asante sana. Nimalizie hapa na mwanamama akiendelea kutuambia vitu ambavyo wanavipitia katika eneo hili na changamoto kadha wa kadha. Habari?
Salama.
Kwema, eh? Mbona umehuzunika?
Nahuzunika kwa sababu njia
Njia imekuwaje?
ni shida,
Hii shida inatokea kwako tu au hata kwa niseme kwa kizazi chako?
ni kwa watu wengi sana.
Kwa namna gani?
Wakati mvua inanyesha, watoto wetu ndio wanaopita hapa. Kwa hiyo kama wazazi, mara nyingi wakati mvua ikinyesha, kwa mfano labda uko mbali, lazima utaacha unachokifanya uwai hapa kwa ajili ya watoto. Hatuzani kama mtoto mdogo anaweza akifika hapo apate ile akili kwamba nirudi nyuma ama nisonge mbele. Kwa hiyo kama mzazi inabidi uache shughuli uwai hapa kuja kusubiria mtoto.
Hapa swala zima linalozungumziwa ni swala la watoto kwenda shuleni. Kwa maana hiyo hamna njia nyingine ambayo inaweza ikawapeleka watoto shuleni, ni hii tu ambayo wanaitegemea kwa ajili ya kwenda shuleni.
Njia nyingine ipo ni barabara, lakini bado watoto ni wadogo, wakipita huko kwenye barabara nako tuna hofu ya pikipiki. Lakini njia yetu salama kwa watoto ni hii, isipokuwa changamoto ni na pia wengine uwezo wa kulipa hizo daladala hatuna. Na kama mjumbe alivyosema kwamba mtoto asipoenda tofali 10, ambapo kwetu bado ni changamoto. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa serikali ni hii njia ikitengenezwa, sisi hatuna shida.
Okay, asante sana. Na bila shaka mi naombeni tu muendelee kuvumilia, kama tunavyojua mvumilivu siku zote hula mbivu.
Ndiyo, asante.
Mtazamaji wa nPoint, kama ulivyosikia na kuona, hayo ni maoni kutoka kwa wananchi. Naweza nikasema ni maoni, lakini pia ni dukuduku walizonazo kutoka kwenye mioyo yao. Wameongea mengi. Nimalizie kutoka kwa wananchi wengine hapa. Kama unavyoona mwenyewe napata shida ya kuvuka hapa, lakini nitavuka ili niweze kuwafuata tuzungumze mawili matatu, halafu baadaye nitamkabidhi kijiti Shirati ili aweze kutufungia hili swala na tuone tunahitimisha vipi. Mambo vipi?
Safi, habari ya leo?
Salama kwema, eh?
Kwema kabisa.
Naomba kwa ufupi utuambie wewe kama mwananchi unayekaa katika eneo hili ni kadhia gani unazozipata katika shughuli zako nyingi nyingi unazoweza kutimiza katika eneo hili na unakwama kwa namna gani?
Kwa jina mimi naitwa Emmanuel Lazaro, ni mkazi wa eneo hili la Kihonzile. Tatizo kubwa linalotukabili hapa, sisi hatuna njia nyingine yoyote ya kupita zaidi ya hii. Hii ndio njia yetu tunatumia kwa ajili ya magari, kwa ajili ya pikipiki na wananchi kwa ujumla, wanafunzi, watu wanaoenda kanisani siku ya Jumapili. Inapokuwa imenyesha mvua hapa inakuwa ni tatizo kubwa sana kwamba inakuwa ni vigumu kuvuka. Na ni kipande kidogo tu kimetupa shida kidogo, tungeweza kujitahidi tukajaribu kujenga wenyewe, lakini sisi hatuna utaalamu wa kujenga kitu kama daraja. Tunaweza tukatengeneza kitu hapa kikaleta maafa. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tukashirikisha serikali iangalie namna ya kutuletea wataalamu wake waweze kutusaidia kwa swala hilo la daraja hapa. Hii barabara tumepambana nayo zaidi ya miaka 10 hapa tukijenga.
Unaona kwa mfano kama hapo tumepanga mawe, tuliweka zege kidogo, tulipambana hapo mpaka usiku wa saa 4 tunamaliza kuweka ile zege pale.
Kwa namna mlivyofanya kule ni nyewe wananchi wenyewe au mlishirikiana na serikali?
Vikao na serikali ya mtaa, tukashirikiana na mwenyekiti, tukawa tunaitisha vikao siku za weekend hapa. Tukawa tunaweka mipango, tukakusanya hela kidogo kwa wananchi wale wanaweza kujitolea, tukaleta mawe kwa malori hapa, tukajitahidi kupanga wenyewe kwa kujitolea, tukaweka na zege kidogo. Sehemu iliyotushinda ni hapa, ndio maana tumeamua kuwashirikisha ni serikali.
Poleni sana, lakini pia asanteni sana kwa uvumilivu, na bila shaka mtaendelea kuvumilia. Naamini majibu yatatoka, japo itakuwa ni kwa kusubiri, lakini majibu mazuri mtayapata.
Sisi hatutachoka kusubiri, tutawasubiri, tutafurahi sana kama mtatusaidia kwa tatizo letu linalotukabili hapa.
Asante sana. Mtazamaji wa nPoint, nikabidhi kijiti hiki kwa Shirati ili tuweze kuhitimisha swala hili, na wewe ambaye unatutizama sasa hivi usiache kuachia komenti yako pale chini, ni kipi unazungumza juu ya swala hili, lakini pia wewe ambaye uko katika sekta ya uongozi ambao unaweza kutimiza wajibu huu katika eneo hili, basi fanya unavyoweza ili wananchi hawa waweze kupata sehemu ya kutimiza shughuli zao, lakini pia na watoto wetu waweze kwenda shule ipasavyo.
Asante Rausat Swedi kwa kuweza kunipatia machache kutoka kwa wananchi wanaoishi eneo hili. Umeweza kusikia adha mbalimbali wanazopitia wananchi hawa. Mtazamaji unayefuatilia matangazo yetu hapo, usisite kuweka ujumbe wako mfupi, tanguliza jina lako, acha nafasi, kisha tuambie unaendelea kutufuatilia ukiwa wapi. Nikiripoti kutokea mtaa wa Kihonzile na Bunju A mpakani katika kata ya Mabwepande jijini Dar es Salaam. Langu jina ni George Shilati na nitakupeleka ni kuonyesha ni jinsi gani wananchi hawa wameweza kutoa nguvu zao ama nguvu kazi kwa ajili ya kurekebisha machache, lakini bado mvua imezidi ikiwasumbua. Nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.